Je, unajua ni kwa nini tumesema Hassan Mwakinyo Champez one time anashinda? Ni kwa sababu tunajua kwamba Hassan Mwakinyo, ukiachia mbali na mazoezi ambayo anayafanya yeye kuwa fit na kuwa mjasiri, ni mtu wa kusubutu kufanya maamuzi akiwa jukwaani. Ukiachilia mbali na mazoezi, ukiachilia mbali na confidence aliyokuwa nayo, uzoefu aliokuwa nao, umakini na mtu ambaye akili yake imetulia, Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye anaweza kufanya mageuzi wakati wowote. Technical knockout, mchezo wa masumbwi ni mchezo wa akili sana. Sisi kama machief tunajua Hassan Mwakinyo leo anakwenda kushinda, ni kwa sababu tunajua ni kitu gani Hassan Mwakinyo Champez one time, kitu gani ambacho wanacho anapoingia katika masumbwi, iwe ni mchezo wa masumbwi, iwe ni mchezo wa football. Kuna dawa zipo ambazo hizi dawa ambazo mtu yeyote akifanyiwa, kwa sababu hii ni jadi ya asili katika boxing, katika mchezo wa ngumi, mchezo wa boxing, kujiongeza kwa kutumia nguvu za asili inaruhusiwa. Mbaya ni kutumia madawa ya kuongeza nguvu, lakini kama ukitumia dawa za asili, ukitumia magican, ukitumia uganga ili ukupe nguvu uweze kwenda kupambana kwenye ulingo na ukapata matokeo, ni vitu ambavyo kwa watu wa Tanga tunaona ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na Hassan Mwakinyo, hatuna mashaka, sisi hatuna wasiwasi na leo Hassan Mwakinyo anapanda ulingoni, anakwenda kupigana. Sisi watu wa Tanga au watu wenye mapenzi na Hassan Mwakinyo hatuna wasiwasi na Hassan Mwakinyo. Sababu ni moja tu. Kwanza, tunamjua vizuri Hassan Mwakinyo, tunamjua njia anazopitia Hassan Mwakinyo, tunajua uwezo wake Hassan Mwakinyo, tunajua ni mtu wa aina gani Hassan Mwakinyo, tunamfahamu vizuri sana. Kwa hiyo sisi kama machifu, mimi kama chifu najua Hassan Mwakinyo amejiandaa nje ya ulingo, Hassan Mwakinyo amejiandaa ndani ya ulingo. Hassan Mwakinyo ni mtu mzima. Naposema ni mtu mzima, naomba unielewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi watu wa Tanga kuhusu masuala ya uchawi, uchawi kwetu ndio ulipozaliwa. Tunafahamu, kama unafahamu mbele, sisi tunafahamu nyuma. Kuna dawa ziko nyingi za kumfanya mtu afanye vizuri. Kuna dawa ziko nyingi za kumfanya mtu kumwongeza nguvu. Kuna dawa inaitwa tukumiza, kuna dawa inaitwa bundugo, kuna dawa inaitwa mwagoka, kuna dawa mbayuwayu. Ni madawa ya kumfanya mtu awe fit kwenye ulingo na ikamfanya akapata matokeo mazuri. Hizi ngumi hizi ambazo watu wanapigana, ukitumia akili, ukitumia na asili ya kwenu, ukitumia tamaduni za kwenu, inaweza ikaleta matokeo makubwa sana. Sio kwa kumfanyia unaopigana naye ukajitengeneza wewe mwenyewe ukawa na nguvu za kupambana na watu. Unajua, unaweza ukapewa nguvu za kupambana na watu 100, unaweza ukapewa nguvu za kupambana na watu 50. Wewe unajua haya mambo ni mambo ya siri nawaeleza, lakini tunaamini kwamba Hassan Mwakinyo Champez one time amejiandaa nje ya ulingo na amejiandaa ndani ya ulingo. Hatuna mashaka na Champez one time, hatuna mashaka naye. Tunajua tayari ameondoka nyumbani, tumempika, tumemtengeneza, tumemtambikia. Tunaamini kwamba anakwenda kutafuta ushindi. Ushindi anaopata ni ushindi wa Tanzania nzima. Ushindi anaopata ni ushindi wa Tanga nzima. Wapenzi wa ngumi ambao wanampenda Champez one time Hassan Mwakinyo, watu wote leo wanamuombea yeye ili aende kufanikiwa. Sisi machifu hatuna shaka na Hassan Mwakinyo. Tayari tumeshafanya ya kwetu, tayari tumeshamuombea, tayari tumeshafanya madawa yetu tunajua sisi, tayari tumemtengeneza Champez one time ili akalete heshima Tanzania, akalete heshima Afrika, akalete heshima Tanga na pia akawaheshimishe wapenzi wa ngumi. Ule ni mkanda mkubwa sana. Sisi hatuna mashaka na Champez one time Hassan Mwakinyo professional boxing. Nenda kapigane baba, sisi tumemaliza, tumefanya ile ya kufanya.
Tunakuachia wewe, katuletee mkanda wa IBO.